God. Those who look unto God, they invite and involve God in their plans, in their lives, in their business. Bwana Yesu asifiwe. Those who look unto God involve God in their plans, in their lives, in their businesses. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanamtazama Mungu, wanamwalika Mungu katika mipango yao, wanamwalika Mungu katika maisha yao, wanamwalika Mungu katika biashara zao. Bwana Yesu asifiwe. Najua pengine umefunza hii neno, but I want to bring it in a different way. Looking unto God makes you to invite God in your life. It will make you to involve God in everything that you do. Unapomtazama Mungu, utamwalika Mungu katika mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, I want us to read in the book of Numbers. Tunapoendelea kuingia katika neno la Mungu, kitabu cha Numbers 14:1. Numbers 14:1. Enkikena mato 14 orkereri le dukuya.
Numbers 14:1.
Yes, up to 10. Just read it very fast.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kuwa tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, sisi afadhali turudi Misri? Wakawaambia, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la hao wa Israeli. 6. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikawa Bwana atufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, usiwaogope. Tena lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote.
Amen. Kwa sababu naona kuna mtu wako hapa, tasoma kwa haraka sana. Enkikena 14:1 mpaka 10. Neyietu ina umata pooki aishir, neishir iltung'anak ina kewarie. Ore iltung'anak pooki le Israel neng'unyung'unyaki Musa o Aaron. Nejoki ina umata pooki ninche, emikash apa tenaa aikituata tenkop e. Haleluya.
Amen.
Kumtazama Mungu. Nitangulia kukuambia kwamba Ukimtazama Mungu, umemwalika Mungu katika maisha yako, katika mipango yako na hata katika biashara yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tumesoma historia kidogo ya wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa wanatoka katika Misri. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hawa wana wa Israeli hawakumtazama Mungu wakati ule. Walikuwa wanatazama wanaume wawili ama wanne, sababu kulikuwa na Musa, kulikuwa na Haruni, kulikuwa na Caleb na Yoshua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatazama wale wanaume na wakaenda walipokuwa katika jangwa. Wana wa Israeli wakaanza kunung'unika, wakaanza kumgeukia Musa na wakamwambia kwamba kwa nini mlitulete katika jangwa hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you getting the picture? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanamtazama Musa, wale wana wa Israeli. They trusted in Moses. Some trusted in Aaron, others in Caleb, and others in Joshua. Wakafika mahali katika jangwa, wakazunguka wakazunguka mpaka wakachoka. Wakageukia wale wanaume, wakawaambia kwamba kwa nini mlituleta katika jangwa hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana walikuwa wanamtazama binadamu. Wale watumishi wa Mungu wao walikuwa wanamtazama Mungu, na walikuwa wanajua hakika kwamba Mungu atawafikisha katika ile the promised land. Lakini hao watu wengine wote wa Israeli walikuwa wameweka matumaini yao, walikuwa wanaangalia wale kina Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikafika mahali ambapo wana wa Israeli hata waliwaambia kina Musa, hata heri tukafanya nini?
Tukarudi mahali
Tukarudi wapi?
Misri.
Kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Umefika mahali ambao umesema heri nirudi. Umefika mahali ambao umesema heri nikose kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja polepole tu. These people of Israel, they reached to a point that walikuwa wameanza kulalamikia wale watumishi wa Mungu. Walianza kuwalalamikia wale watumishi wa Mungu. Wakasema heri turudi. Wakafanya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Hizo tu mikutano ambayo tunaambiwa hapa na pastor. Wale wanaume wakafanya tu mikutano na wakasema hata tuchague kiongozi ambaye atatuongoza tufanye nini? Turudi. The Israelites failed to look unto God, but they looked unto the men. Walianza kutazama kina Aaron, kina Caleb, kina Yeshua. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you, stop looking unto men. Wacha kutazama watu. Wacha kutazama yule mama ako kwaya, ndiposa hata wewe uingie kwenye kwaya. Wacha kutazama kwamba yule mtu anatembeaje katika kanisa. You stand at your own and look unto Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kutazama watu, you will definitely backslide. Bwana Yesu asifiwe. Failing to look unto God can make you backslide. Backslide means going back. Bwana Yesu asifiwe. Kubackslide kufanya nini? Kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wa Israeli walipoanza kuweka tumaini yao, wakatazama Musa, wanaangalia Haruni, wanaangalia kina Caleb na Yoshua, wakaanza kuwalalamikia, hii ni nchi gani mmetuleta? Mmetuleta hapa ili wake zetu na watoto wetu wakaweze kuangamia katika upanga. Neno la Mungu likasema, kina Caleb walipojaribu hata kuwaongelesha, wengine wakasema ati wachukue mawe wafanye nini? Wawalenge na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Never trust Or look unto a man, because when you look to a man, you will backslide. Bwana Yesu asifiwe. Utarudi nyuma. The children of Israel who looked unto God reached to the promised land. Ukiendelea kusoma kwenye hiyo verse, utapata kwamba kuna wale wana wa Israeli ambao walikuwa wanamtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hao tu ndio walifika katika the promised land. Wale wengine wote ambao walikuwa wanatazama kina Caleb, ambao walikuwa wanataka kuwapiga, ambao walikuwa wanataka kiongozi wa kuwarudisha, wote waliangamia. Bwana Yesu asifiwe. If you fail to look unto God, you will perish. Ukikosa kumtazama Mungu utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Utaangamia. Because when you look unto people, there are side effects. Bwana Yesu asifiwe. There are consequences. Unapotazama watu, unapoweka tumaini lako kwa watu, unapoangalia watu wanafanya hivi ndio wewe ufanye, kuna madhara. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza tumekwambia ni kwamba utarudi nyuma. You will lose focus. Utakosa ile the purpose ambayo Mungu amekuitia katika nyumba yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want us to run very fast. The times that we live now, nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ambazo watu wamekosa kumwangalia Mungu, kumtazama Mungu. Watu wameomba mpaka ni kama wamechoka na wakasema kwamba hakuna huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye shetani ameleta mambo mingi ambaye yanafanya watu kwa saa hizi wakose kumtazama Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
The devil is busy right now distracting Christians. Distracting Christians from looking unto God. Hizi vitu, simu, televisheni zimedistract watu wa Mungu katika kumtazama Mungu. Kila wakati tuko kwa TV kutazama politics. Tunatazama nini? Gachagua is being impeached. Tutashinda hapo wiki mbili. Hiyo kitu si imekudistract. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuongee. Hiyo kitu si imekudistract. Umemtazama tena Mungu. Pengine ulikuwa unakuja kuomba. Kuna vipindi zingine ambazo ziko kwa TV. Unasema saa moja sitaki nipite. Hata ikikupita ukiwa kima na tunakuja mbio mpaka kwa nyumba. Uende uwatch hiyo kipindi. Bwana atuhurumie. Hii hatusemi Bwana asifiwe. Hiyo tunasema Bwana atuhurumie. These things are distracting us from looking unto God. Looking unto God and serving Him. Bwana Yesu asifiwe. Kumtazama Mungu na kumtumikia. Hizo ndio mambo mawili ambayo nazungumza. Ulikuwa unapaswa kuja kutengeneza nyumba ya Mungu masaa fulani. Kuna kipindi kwa hiyo masaa. Unakaa kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametubariki siku hizi hata katika maboma zetu tuko na wifi. So hatuna shida ya ati bundles. Kuna shida hapo. This is the devil that is distracting us from looking unto our God and serving Him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Wengine hata tunakosa sadaka ya kuleta kwa nyumba ya Mungu, lakini tuko na pesa ya kununua bundles. Bwana Yesu asifiwe. Because these things of the world have distracted us from looking unto our God, from serving our God. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. If the only thing you see is pain, it will keep multiplying. Kama kila wakati wewe kila ambacho unaona kwa maisha yako ni yani pain, uchungu, itaendelea ikiongezeka katika maisha yako.
Nini? Kuongezeka katika maisha yako. Discouragement. Mambo ya kukuvunja moyo. Ukiwa unatazama hayo mambo, hayo mambo yataendelea kuongezeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimtazama Mungu, mambo mazuri yanafanyika katika maisha yako. Milango yanafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na afya katika mwili wako. Praise the name of the Lord. So, ni nini nasema katika asubuhi ya leo? Kwamba turudi tukamtazame Mungu. Kumbuka ile wakati ambayo ulikuwa unamtazama Mungu na kumtumikia. Hebu jaribu kufananisha hiyo maisha na ya maisha ya saa hii, ambayo kuna mambo ambayo umeyaweka tena laini ya kwanza, ukaondoa ile ya Mungu. Hebu jaribu kufananisha hayo mambo mawili ama hayo nyakati mbili, halafu utaweza kujijua uko mahali wapi. Bwana Yesu asifiwe. Every time you are confused about life, just look unto Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambayo maisha ni kama inakuchanganya, hujielewi, you just look unto Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Just look unto Jesus and serve him. Mambo mengine mwachie Mungu. Usiwe kama wale wana wa Israeli. Usianze kumnung'unikia Mungu. Usianze kuwa na tuvisababu ya kufanya usikuje katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama life itakuwa ngumu, there is no food in your house. Hata kama hauna chakula, wewe mtazame Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauna mavazi mazuri, wewe mtazame Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Let us read in the book of Exodus. Nataka tuangalie mambo machache ambayo yanakufanyikia unapomtazama Mungu. Kuna baraka ambazo utapokea unapomtazama Mungu na kumtumikia. Baraka sana. Ndugu yetu Leni uko pale Exodus chapter 23. Nataka kumaliza. Exodus 23, 25 to 31. To 31. 23, 25 to 31.
Ninyi mtumikieni Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. 26. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. 27. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitafadhaisha watu wote watakaofikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao, nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. 29. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wataongezeka kukusumbua. 30. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe na kurithi hiyo nchi.
Happy those who look unto their God. Kuna baraka ambazo tumesoma pale katika neno la Mungu. Whenever you look unto God, his blessings will be on your food and your water. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtazama Mungu na kumtumikia Mungu, atakibariki chakula chako na maji yako. Bwana Yesu asifiwe. Maji huwa tunasema kwamba maji ni nini? Maji ni Waswahili, maji ni uhai.
Uhai.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu unapomtazama yeye, atakibariki chakula chako.
na maji yako. Bwana Yesu asifiwe. Kubariki chakula. Tunaposoma katika kitabu cha Marko 6:35-43, tunapata ile wakati ambapo Mungu alikuwa amelisha ile umati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo neno la Mungu likasema kwamba wanafunzi wa Mungu walienda na kumwambia Mungu kwamba imekuwa jioni, tuachilie watu waende hata katika vijiji ambavyo viko karibu wakanunue chakula wakule. Lakini Yesu akawaambia mwapeni chakula. Wakasema hatuna chakula. Akasema kwamba muangalieni kile kiko. Walipoangalia katika umati wa watu, wakapata yule kijana ambaye alikuwa na ile mikate 5 na samaki 2. Yesu akaletewa na akaiombea and it multiplied. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo chakula kilibarikiwa na Mungu.
Amen.
Kwa hivyo unapomtazama Mungu na kumtumikia Mungu, He will bless your food and your water. It will be multiplied. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watakuwa wanakuja kwako wakitafuta chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautawahi kosa kitu ya kupatia watu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Number two, when you look unto God, He will take away sicknesses from you. Bwana Yesu asifiwe. When we read the word of God, we find a woman who flowed blood for 12 years. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na yule mwanamke ambaye alitiririka damu miaka 12. Na alienda akasema, leo lazima niguze pindo la Yesu. Na alipoguza ile ugonjwa ikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtazama Mungu na kumtumikia, magonjwa yatatoweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako na ugonjwa ambao wanasema ule ugonjwa wangu. Kuna ugonjwa ambao umejiwekea kwamba ni wako, ugonjwa wakati wa baridi, ugonjwa ambao ukikunywa maziwa, magonjwa ambayo watu wamejiwekea kwamba ni yao. When you look unto God and serve Him, there will be no more sickness in your life. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtazama Mungu na kumtumikia, these two things are going in hand, hand in hand. Serving, looking unto God and serving God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. There will be no more sicknesses in your life. Tunasoma tena katika kitabu cha John 5:7, tunapata yule mtu ambaye alikuwa katika the pool of Siloam. Yule mtu alikuwa mgonjwa na alishindwa kujiingiza katika ile birika, ambaye neno la Mungu linasema kwamba malaika wa Mungu alikuwa anakuja kila asubuhi and he stirred the water, anatibua ile maji, na yule ambaye anaingia wa kwanza anapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God has power. When you look unto him, he will heal all your sicknesses. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana uwezo na nguvu. Unapomtazama na kumtumikia, ataondoa ugonjwa wote katika maisha yako. No one will miscarry, no barrenness. Bwana Yesu asifiwe. We read in the book of Psalm 1, tunapata yule Ana ambaye tumesoma katika neno la Mungu hakuwa na mtoto, but when he looked unto God, akapewa mtoto. He will give you a full lifespan. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema a full lifespan.
A full lifespan.
A full lifespan. Yaani maisha yako utakaa mpaka uitimize maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kifo cha mapema. Unapomtazama Mungu na kumtumikia, hautakufa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Napitia hizo point haraka haraka kwa sababu ya muda. He will make all your enemies turn their backs and run away from you. 2 Kings 6:18. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika neno la Mungu hapa saa hii, kwa hiyo kitabu ambayo tumesoma, tukaona ya kwamba Mungu atafanya maadui wako watoroke, utakuwa unaona migongo yao. Bwana Yesu asifiwe. When you look unto God and serve him, your enemies will run away from you. They will turn their backs. Point ya mwisho, He will establish you, enlarge you, expand you, and in all diversities. Bwana Yesu asifiwe. When you look unto God, He will enlarge you. Bwana Yesu asifiwe. When you look unto God, He will enlarge you. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika mstari wa 31 hapo Exodus kwamba hapo 30:31 ikasema kwamba Mungu ataondoa maadui wako.
Katika nchi. Na hata waondoa haraka kwa mwaka mmoja. Mlikuwa mmesoma kweli hiyo neno? Ilisema kwamba atawaondoa polepole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ataondoa maadui polepole. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiendelea kuzaa na kuongezeka katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Don't fear enemies. Don't fear what people say. Just look unto God and serve Him. Automatically wataenda pole pole pole. Na wewe utaendelea kuongezeka. Vile neno la Mungu linasema mpaka ujaze ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuzaa mpaka tujaze kanisa hili. Let us just look unto God and serve Him. Bwana Yesu asifiwe. As I'm going to finish, nataka kusema kwamba there is no shame in looking unto Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aibu katika kumtazama Mungu. Read the book of Psalm chapter number 34 and line 5. Neno la Mungu linasema kwamba ataondoa aibu katika nyuso zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtazama Mungu, Mungu ataondoa aibu katika uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu huwa wanakutazama na hawaoni kwamba wewe ni chochote, hata katika jamii yenu hauhesabiki au uko kwenye hesabu, just serve God, ataondoa ile aibu. Soma kitabu cha Psalm 34 verse 5. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kitabu ya mwisho, sijamalizia hii mafunzo, nitamalizia siku nyingine Mungu akinipatia nafasi. The book of Hebrews chapter number 12 and 2 to 6. Tunamaliza na hiyo. Yes.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yako itastahimili msalabani na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Mwenye.
3. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu.
Amen. Fikisha hapo. Tumtazame Mungu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumtazame Mungu, ni yeye ndiye aliyeanzisha imani katika maisha yetu na yeye ndiye atakayetimiza. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is the author and the perfecter of our faith. Praise the name of the Lord. I want to finish it kwa kusema kwamba a Christian who doesn't look unto God has a prayer which doesn't have the anointing of God. Bwana Yesu asifiwe. A Christian who doesn't look unto God has a prayer life. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye haina anointing ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. But when you look unto God, when you serve God, unakuwa focus katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord bless you. That is the word of God asubuhi. Tusimame kwa miguu yetu.